Jeshi la Kenya limeanza shughuli ya kuwasajili makurutu katika mchujo utakaochukua wiki 2 kukamilika. KDF inasema kwamba inalenga makurutu watakaojiunga na vitengo 6 vya maafisa maalum, huku mashirika ya kiserikali kama vile EACC, NIS zikishirikiana na maafisa wa KDF kuhakikisha kwamba shughuli hiyo inafanyika kwa njia ya uwazi na uadilifu. KDF inasema kwamba kuna baadhi ya maafisa wake ambao wameshashtakiwa mahakamani kwa tuhuma za kuwahadaa raia kwamba watawapa nafasi za kazi, huku raia hao wakionywa dhidi ya kujihusisha na uvunjaji wa sheria. Aidha, KDF inasema kwamba ina wasiwasi mkubwa kwamba baada ya KDF kubaini kwamba baadhi ya vijana wanatumia mihadarati, jambo ambalo limepelekea wao kutosajiliwa.
It is unfortunate that many Kenyans, and I want to stress these points, many Kenyans in the past have fallen prey to unscrupulous conmen masquerading as KDF officers, promising to secure them placement in the military. As we are talking, two suspects who are masquerading as KDF officers and soliciting for money from youths have been arrested in Homa Bay County. We appreciate the efforts you, members of the press, in alerting Kenyans of such vices and sensitizing them against such con tricks. Please take note that no KDF calling letter will be issued outside the designated recruitment centers. Further, Kenyans are advised that bribery and acts of corruption are against the law. Should anyone give a bribe with the aim of securing a place during this exercise, they will have themselves to blame. The KDF recruitment is free, fair, and open to all qualified Kenyans.